Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Wakati gumzo likiwa linaendelea kutanda kuhusiana na issue ya Haji Manara kwamba anatumikia adhabu ya kufungiwa miaka 2 kutoka soka sambamba na faini shilingi milioni 20, na muonekana akicomment au akizungumzia baadhi ya mambo kadhaa kuhusiana na klabu yake ya Yanga Sports licha ya kuwa anatumikia adhabu. Wengi wamekuwa wakioji kuhusiana na uhalali huu, lakini pia wengi wamefika mbali zaidi kiasi cha kuuliza kwamba nani ambaye anampa nguvu hii. Of course, leo Yanga amecheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Coastal Union pale jijini Arusha, na Yanga kufanikiwa kufunga magoli mawili. Goli la kwanza likifungwa na Bernard Morrison, lakini la pili likifungwa na Fiston Kalala Mayele aliyeingia kitokea benchi. So Haji Manara mara baada ya mchezo kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, alhamdulillah, thanks wachezaji wetu wa benchi la ufundi kwa kutupatia ushindi wa pili mfululizo ugenini. Huu ushindi tunaupeleka kwa wanajeshi wetu waliotangulia mbele ya haki na majeruhi wote wa ajali ya jana. Mungu awalaze mahali pema peponi na awaponye wale wote waliojeruhiwa. NB, wale wasiotaka ni posti lolote kuhusu Yanga huku Instagram waje Arusha waninyonge au watume watu waje kunipiga risasi. Nipo hapa Kibo Paris na wasubiria. Hiyo ndio kauli ya Haji Manara kuhusiana na ambao wanahoji kwamba kwa nini anaendelea kuposti vitu vya mpira au kuzungumzia Yanga wakati akiwa anatumikia adhabu. Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.